Naam, Januari 5, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Happy New Year 2021, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeonana tena, lakini hii ni exclusive interview na tupo na Bwege Suleiman Bungara aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, na tuna mambo mengi tunataka tuzungumze pia leo, na ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye anatufungulia exclusive katika mwaka huu wa 2021. Nataka nifahamu kati ya Profesa Lipumba na CCM nani ni adui yenu hasa kwa hizi nyakati?
Kwa sisi wapinzani adui yetu zaidi Profesa Lipumba.
Kwa nini hasa ni adui yenu?
Sikaua upinzani. Kaua upinzani. Kwa sababu gani? Sisi tuna misemo miwili katika Uislamu, kuna misemo miwili. Kuna mnafiki na kafiri. Sisi mbaya yote sana ni mnafiki kuliko kafiri. Kwa sababu kafiri tunamjua yule. Watu wanasema ukimwona simba unakimbia, lakini mnafiki utakaa naye hapo. Kwa hiyo huyu mnafiki ni mbaya zaidi kuliko kafiri. Si unanielewa ninavyosema? Kwamba CCM tunajua kwamba mbaya wetu, tukikutana naye tunajitayarisha, lakini mtu mnafiki mnakaa naye wakati mnategemea kwamba sisi tufaulu, yeye anafanyaje?
Kwa hiyo nyinyi adui yenu sio CUF, yani adui yenu ni Profesa Lipumba.
Sisi kwa sasa hivi
Kwa muda mrefu pia zaidi katika vitu ambavyo nilikusikia pia katika ile interview, katika vitu ambavyo unarusha pia makombora mazito, unaishambulia pia CUF pia zaidi na Profesa Lipumba pia. Ndio maana nataka pia nifahamu. Yani kwamba adui yenu si CUF, adui yenu ni Profesa Lipumba yeye.
Unajua katika siasa kila chama ni pinzani wa chama mwenzie. Kwanza hiyo uelewe. Kila chama ni kipinzani wa chama mwenzie. Sisi ACT katika vyama vya upinzani, sisi adui yetu CUF zaidi. Umeelewa eh? Kwa sababu gani? Namba 1 CCM. Namba 2 nani? Chadema. Namba 3 alikuwa nani? CUF. Namba 4 nani? Sisi. Kwa mfano, hata wewe unafikiri hapa wewe kama katika mapambano unaanza kupambana na nani?
Shida yenu nyinyi
Kwanza umenielewa vizuri eh? CUF lazima atakuwa wanamshambulia ACT kwa sababu wanajua kwamba hii nafasi iliyokuwa nayo mimi anaweza kuchukua ACT. Wakati huo huo anaishambulia nani? Chadema, kwa sababu anataka kumshisha Chadema. Chadema anaishambulia nani? CCM. Wakati huo anaishambulia CUF. Si umeelewa?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.